What is up, good, good, good people? Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Subscribe kama hauja subscribe please, mapema sana. Alafu tuendelee na segment ya leo. Kwenye platform hii napenda tukikuwa tunaongelea mambo yote kuhusu maisha ya chuo, right? So area yote ile inayokugusa wewe kuhusu maisha ya chuo, iwe uchumi, iwe nini na kadhalika, tajitahidi kuwa na share ushauri, dondoo na msaada wote, kwa msaada wa karibu kwako katika maeneo hayo, kwa vile kwa ujuzi wangu na kwa vile ninavyoweza, right? So yeah, nimepata swali mbalimbali wiki hii, na moja ambayo nimepata recommendation ya video ambayo mtu angependa kuiona ni sifa za uongozi ukiwa chuo. So uongozi uwe wa CR, uwe mbunge, uwe rais, waziri, huyu mtu alikuwa anatamani kujua ni namna gani anaweza kuwa kiongozi bora katika nyanja yote ile ya uongozi atakayoshika chuoni, right? So tunaenda kuongelea hilo. Uongozi chuoni ni kitu kizuri sana, hasa kwa vile inakuongezea CV. Na kuongezea CV unaweza kuandika kwamba ulikuwa kiongozi. Unajua uongozi wa chuo una count sana kuliko huku chini kwenye vidato na kadhalika, right? Inakusaidia kujifunza kuhusu kuongoza watu practically kabisa, unafanya, unajua ukiongoza watu wazima kama wanachuo kidogo inakuwa tofauti ukiwa kama unavyokuwa monitor secondary na kadhalika, right? Lakini pia kufanya kampeni mbele za watu kuna kufanya ujifunze confidence, ujifunze kuandaa kampeni na kadhalika kadhalika. Lakini pia unapata ujuzi. Unaona, unapata ujuzi wa kufanya kazi na watu na kadhalika. So ni kitu kizuri kwa sababu unapata skills, unapata experience, unapata CV kuongezea na kadhalika. So it's a really good experience kama wewe unapenda career ya uongozi baada ya kumaliza chuoni, kama unapenda mambo ya politics haya, kuingia kwenye kuongoza watu, mameneja, sijui manini, it's good kuwa kiongozi toka chuoni na kusaidia. So yeah, namna gani unaweza kuwa kiongozi bora ukiwa chuo, right? Katika nyanja yote ulionayo, either CR, mbunge, waziri au rais. Kuna namna fupi ambazo unaweza kuwa kiongozi bora, nimezi mention hapa, naenda kuzitaja na kuzielezea, right? Na hizi njia ya kwanza ni kuweka mahitaji yao mbele. As long as unachaguliwa kuwa kiongozi, wewe ni mwakilishi wa wale watu waliokuchagua, right? Una dhamana ya kuwatumikia wale watu waliokuchagua. So unaweka mahitaji yao mbele. Kama CR, ukiwa unaongea na walimu, unaongea na walimu ukifikiria mahitaji ya wanafunzi wa chuo wakoje, right? Ukisikia kuhusu mwalimu lecturer akakupa kitu fulani waambie, unafikiria mahitaji yao na namna gani ya kuaddress lile swala ulopewa, waambie, right? So huwezi kuweka mahitaji ya watu mbele kama huwasikilizi. So kuwasikiliza watu, kujua wana shida gani na kadhalika. Ukiwasikiliza unaweza kusimama badala yao, lakini pia unapowasikiliza unakuwa unajua nia zao za nyuma. Ukiwa unasikiliza tu kila kitu na unafanya kila kitu, unajua hauwezi kumfurahisha kila mtu, hasa ukiwa kiongozi. Kwa hiyo ukitaka kila mtu umsikilize, kitu ni kizuri, lakini kila mtu umsikilize na umfanyie 100% inavyotakiwa yeye anapotaka yeye, haiwezekani. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuta unapelekeshwa na unaspend muda mwingi kwa kiongozi kuliko muda mwingi kufanya kilichokuleta, right? Wewe ni mwanachuo ambaye una uongozi, una cheo cha uongozi, lakini sio kwamba wewe ni kiongozi unaisoma chuo. So focus yako ya kwanza of course ni kwa mwanafunzi ambaye unasoma, right? So usipelekeshwe na wao, utakosa kwanza kuheshimu ukiwa kiongozi ambaye hauna msimamo, ambaye unasikiliza tu, unapelekeshwa na kila decision ya mtu inayobadilishwa na kadhalika. Lakini pia ukifanya hivyo kumsikiliza kila mtu na kutaka kila mtu awe pleased 100%, utakuwa unapotezea, right? Hakuna mtu atakayekupenda 100%, and it's okay kujua kwamba hakuna mtu atakayekupenda 100% as long as you're doing what's right kwa majority, right? So ya kuwa vizuri kwenye mawasiliano kwa wote, kwa lecturer kwa mwazi, kwa wanafunzi kwa mwazi, kwa wanachuo pia kwa mwazi. So be a good communicator. Jaribu kufanya maisha ya wanachuo yawe mepesi. Angalia namna gani unaweza kufanya maisha ya wanachuo yawe mepesi kwa cheo ulicho nacho. Kama ukiwa rais, ukiwa waziri, katika hiyo lengo ulionayo unawezaje kufanya maisha ya wanachuo yawe mepesi. Na hii ndo sifa nzuri na kubwa zaidi ya kuwa kiongozi wa chuo. Maana hiyo ndo kazi kubwa uliopewa ya kuwa uongozi wa chuo, right? So yeah, be open minded, kuwa flexible. Kama nilivyosema, sio kila mtu atakupenda and that's totally okay. Hujaenda kupendwa, umeenda kutumikia watu, fanya what's right kwa vile unavyoona na kwa maono ya yale unayoyajua, right? So ili kufanya kitu sometimes wengine inabidi wa disappoint, sometimes malengo mengine inabidi uyaache. Ya uongozi focus kwenye mawili matatu. So just know that kwamba hiyo inaweza katokea na wengine wakawa hawakupendi kabisa. Unajua hasa ukiwa CR sometimes wengine wanasema, "Ah, CR ni zinguo, CR sio ile." And know that's okay.
Nahisi nakufundisha ukakamavu wa kuwa na kuweza kusimama mbele na kuwa kioo cha watu, kioo cha jamii ambacho wanaweza kukiongelea namna yote ile negative na bado uka survive. So nahisi uongozi wa chuo unakufundisha hivyo pia. So katika hilo ni muhimu kujua kuwa na emotional intelligence. Unapodili na watu lazima ujue kucontrol hasira, kutokuchukua kila comment moyoni, kuwatreat wote sawa hata wasiokupenda. Unajua, so unapodili na watu lazima uwe na emotional intelligence, sio kila mtu akikufanyia kitu fulani na wewe umekurupuka au ile kwamba mimi na cheo so unakandamiza wengine. No, you have to be intelligent emotionally. Kuna hiyo intelligent emotionally, kuna ile intelligent ya akili, ile smartness IQ, kuna EQ, ndio hiyo emotional intelligence. So you have to have that. Uwe na trust ya wanafunzi ambao unawatumikia, wawe wanakuamini. Ukishaona kama hawakuamini, huwezi kuwa kiongozi bora kwao. So uwe na trust yao, uwe na confidence ya kusimama na kupresent kile ambacho unaona ni sahihi kwa wote wanafunzi na wahadhiri. So yeah, jua kujishusha na kusikiliza mahitaji yao. Kujishusha ni muhimu kwa sababu sometimes kuna kitu unaambiwa na wahadhiri labda totally different au uongozi wa chuo, inabidi ucommunicate kwa wanafunzi. There's a way unaweza communicate ambayo ina hekima kidogo, you know what I mean, eh? Ina hekima na kuna namna ambayo labda unapowasikiliza hauonyeshi kwamba wao wako chini yao, wako chini yako au nini, yaani wewe ndio unakuwa mtumishi wao. So jifunze kujishusha kwa mstaarabu kwa kila mtu, yaani kama mtu anakuchukia ni wao tu, unajua eh? Lakini sio kwamba wewe ndio unasababisha ile wakuchukie kwa vile unavyofanyia na kadhalika. Mara nyingi kuwa na ubunifu wa kutengeneza simple solutions zinazowafurahisha wote wanachuo, I mean furahisha wanachuo na uongozi wa chuo. And jitahidi kuwa in the middle. Sometimes ukilean sana kwa wanafunzi inaweza kucost kwenye masomo na inaweza kawa ni nzuri kwenye stage nyingine, lakini most of the time, especially kama umeenda chuo na unatamani uondoke bila trouble, ukilean sana kwa wanachuo inaweza cost kwa uongozi wa chuo, ukilean sana kwa uongozi wa chuo inaweza cost kwa wanachuo. Kwa hiyo jitahidi kuwa na solutions za kibunifu, simple solutions ambazo zinafurahisha wote pande zote mbili. So lazima uwe na decision making skills na problem solving skills. Ukisikia tatizo, how do you balance the two? Alafu ukapata solution simple na kila mtu akaridhika na ukaendelea. So you need to be creative kwenye hilo swala. Ubunifu unahitajika wa aina ubunifu mkubwa sana. So pia kuna uaminifu, kwa uaminifu kwa watu wote wawili. Uwe self motivated, yani unapenda uongozi, kwa unaamka asubuhi najua kwamba napenda uongozi na ratiba yangu ya kufanya ABC na haya ya uongozi ya kufanya pia, self motivated. Lakini pia uwe unapenda uongozi kama nilivyosema, ukipenda utafanya kwa moyo, unajua eh? So yeah, kwa leo nimeona haya ndo mambo ya kushare kama sifa za kiongozi bora wa chuo. Kama unapenda kuwa kiongozi wa chuoni, I hope hayo yanaweza kukusaidia kuangalia maeneo gani unahitaji growth, maeneo gani unahitaji kujiendeleza, kupunguza ili uwe kiongozi bora. Lakini pia anyway, kwa vile wanachuo wanasikiliza na kuangalia channel hii, right? So watuambie kwenye comments kama wewe mwanachuo ni sifa gani za kiongozi ungependa kuwa naye chuoni. Mtu gani ambaye sifa zake ABC akiwa nazo afu akawa kiongozi wako kama CR, mbunge, waziri, nini, rais, ungefurahi zaidi. So tuambie sifa za kiongozi bora kwako kwenye comments. So share, like, subscribe, angalia video nyingine. Thank you for being here. Kwa heri, kwa heri.